Samea. Toka nje. Wewe mimi alijaisha, huyo ni baba yangu, alijaisha.
Kwa yote niliyokutendea Sala.
Toa huo mto.
Dada nisamehe. Sala, nakulea kama mtoto wangu Sala. Nimekufanyia mambo mengi sana Sala. Leo unadiriki kweli kutembea na mume wangu. Sala, kweli wewe unaamua kweli mimi kunisaliti?
Na aibu, si mama yako huyu, si mama yako huyu na baba yako wewe. Aibu.
Leo bwana, kuna tukio kubwa sana la fumanizi ambalo tunaenda kulishuhudia. Kuna huyu dada ambaye ametupigia simu anatuambia kwamba mume wake yupo guest na dada wa kazi. Sasa tumekuja mkuku mkuku na hapa nyuma hii ni guest. Kwa hiyo kabla tujaenda kufumania, nataka tuzungumze kidogo mambo mawili matatu, zeni ndio tuende kufumania. Dada, kwema?
Salama, kwema tu.
Kwema. Naitwa nani?
Naitwa Roda.
Okay, sawa. Kwa nini umetupigia simu?
Nimewapigia simu kwa sababu nimepata taarifa mume wangu yupo humu gesti.
Na ni mmeo wa ndoa kabisa.
Mume wangu kabisa wa ndoa.
Sawa. Ulijueje kama mumeo yupo mgesti na mwanamke mwingine?
Mimi mume wangu huwa anakunywa. Sasa yeye simu yake waga ni kubwa. Kwa hiyo password zake kweli sizijui. Ila mara nyingi huwa namuona anatumia dole gumba kutoa password. Sasa siku akilewa, akirudi nyumbani akilala ndo kalala moja kwa moja mpaka asubuhi. Kwa mchezo naofanya mimi usiku nilikuwa naamka nachukua simu, natia dole lake inatoka password. Ndipo nilipoanza kufuatilia simu yake mpaka na mwenendo wake jinsi ulivyokuwa unaenda. Ndio nikagundua namba ya mfanyakazi wangu ndio iko humo kwenye simu na ndiye anayechati naye.
Mfanyakazi wako kivipi?
Ni mfanyakazi wangu wa ndani.
Dada wa kazi.
Ni dada wa kazi.
Kwa hiyo mumeo anatembea na dada wa kazi.
Wanatembea naye kwa sababu hiyo kwenye chati zao ni namba kabisa ya mfanyakazi wangu wa ndani.
Sawa. Na leo sasa umejueje kama mmeo yuko hapa guest?
Chati za jana hizo. Jana usiku chati zake ndo zilikuwa zinanielekeza kila kitu kwamba watakutana leo. Mida kama hii, alafu na guest yenyewe nimeshaijua tangia juu huku. Ina maana si kwamba leo ndo siku ya kwanza kukutana. Inawezekana wanakutanaga muda mrefu lakini mimi sijui.
Kwa hiyo wewe ni lini hasa uligundua kwamba mmeo anatoka na anatembea na dada wa kazi?
Nimegundua muda kidogo ndo nikaanza kufuatilia kwenye simu ya mume wangu, kwenye chati zake, nikapata uhakika, lakini nikawa navumilia tu. Mimi msichana kazi sijawahi kumwambia hata siku moja kama natoka na mume wangu. Nikasema kwanza nivumilie ili mpaka nipate tukio kamili, kweli wanatembea naye. Mpaka ndo nikafikia leo nikaona kabisa chati kwamba na gesi wanaokuja kukutania hapa Komoro. Nikasema sawa. Leo asubuhi tu nilipoamka nikajiandaa nikajifanya naondoka kazini, kumbe mimi mwenyewe sijaenda kazini.
Pole. Mna watoto wangapi na huyo mmeo?
Na watoto wanne.
Sawa. Kwa nini hujataka myamalize nyumbani, unaamua kuja kwenye tukio la kumfumania?
Nimeamua bora iwe hivyo kwa sababu mimi sio mara yangu ya kwanza, mara ya pili kumfumania kiukweli. Imekuwa ni mara nyingi sana namfumania mume wangu. Kifupi yeye ni muuni, ni malaya yani.
I see, pole sana. Na huyu ni nani yako?
Huyu ni wifi yangu.
Umeamua kuja na wifi yako.
Nimeona nimchukue bora wifi yangu aje amshuhudie kaka yake umalaya anaofanya. Maanake kila nikiwa nikipeleka kesi nyumbani kwao wananiona kwamba mimi labda nasema tu uongo, nasema uongo. Nikaona si vyema nimchukue labda wifi yangu nije naye mpaka hapa kwenye eneo la tukio ili leo amshuhudie kaka yake na mimi nishuhudie kabisa mume wangu kama kweli anatembea na usigeli au kwamba message zilikuwa zinanidanganya.
Sawa, utavumilia sasa ukimkuta kweli yupo juu ya kifua cha dada wa kazi? Utamfanya nini?
Mimi kiukweli nampenda msichana wangu wa kazi, nampenda, namjali. Mimi natumia simu ndogo, lakini yeye nimemnunulia simu kubwa kwa sababu anajali watoto wangu na mimi namjali.
Sijajua nitafanya nini kama nikimkuta kweli na mume wangu.
Pole. Jikaze. Sawa. Dada, labda mtazamaji wa Mbengo TV, kuna huyu hapa dada ambaye inasadikika ni dada wa mwanaume. Dada kwema,
Kwema tu kabisa.
uzima upo? Sawa, hebu niambie wewe leo imekuweje, umepigiwa vipi simu na imekuweje umekuja hapa na huyu mama?
Mimi ni wifi yake kama alivyonitambulisha. Alinipigia simu asubuhi leo wifi yangu kwamba
Okay, wanataka kuone kule.
okay, leo asubuhi alinipigia simu wifi yangu akaniambia kwamba wifi Fatuma anakuomba uje nyumbani. Nilipofika nyumbani akanielezea kwamba kakaako anatoka na msichana wangu wa kazi. Nikamwambia una uhakika? Akasema ndio. Nikamwambia ushahidi labda au yani uhakika kamili wa hiyo issue unayosema umekaaje? Akaniambia kwamba leo wamekubaliana watakutana guest. Yeye ndo alisoma hizo message katika simu ya kakaangu, mimi sifahamu kwamba akasema watakutana guest. Kwa hiyo ameniita nije kumshuhudia kakaangu. Kwa hiyo na mimi nimekuja kushuhudia, kama ni kweli basi kama familia tutajua tufanyeje, na kama sio kweli basi wifi atakuwa na cha kujibu katika familia, maana huu ni udhalilishaji.
Vipi ikiwa kweli
Ikiwa kweli, kwanza itakuwa fundisho kwa wanaume wengine.
ni kaka yako lakini humo ndani?
Mimi pia ni mwanamke kama alivyokuwa wifi yangu.
Kwa nini hujamshauri wifi yako pengine bwana haya mambo yasiwe mengi, tuyamalizie nyumbani? Kwa nini hujamshauri hivyo?
Hata hapa nilipo ni surprise kwangu, kwa sababu tulishaongea, je itakuwaje? Akaniambia twende. Kwa hiyo mpaka nafika hapa kuongea na nyinyi ni surprise kwangu. Sijatarajia kama fumanizi lenyewe litakuwa la namna hii.
Kaka yako akishuhudia umeambatana na mke wake kuja kumfumania, huoni kwamba pengine mnaweza mkagombana katika familia?
Usichokijua ndugu mwandishi, mimi ni mwanamke ambaye niko tofauti sana. Mimi nasimamia haki ya wanawake wenzangu. Huyu wifi ni kama mimi, ni mwanamke mwenzangu. Kama ni kweli kakangu amefanya kitendo hiki, siwezi kukifumbia macho na kukikubali mimi kama mwanamke.
Uko tayari kugombana na kakako?
Kwenye hili kama ni kweli na nikahakikisha ni kweli, tutagombana.
Unahisi nini sababu pengine kakako mpaka ameamua labda awe na anatembea na dada wa kazi?
Kwenye hili siwezi kusema moja kwa moja kwa sababu ni nini, ila wanaume ni watu ambao sio waaminifu. Kama ni kweli kakangu atakuwa yupo humu kama alivyosema wifi yangu.
Hauamini?
I say. Ngoja tuone kama ni kweli.
Sawa. Narudi kwako kabla tujaenda kwenye tukio, narudi kwako. Unahisi kwa nini mumeo ameamua sasa awe anatembea na dada wa kazi ingali ana mke ambaye ni wewe? Pengine unakosea wapi wewe?
Mimi naona hakuna anachokosea, lakini sijui tu ya hisia zake. Kwani nimekuwa ni mtu wa kujituma kwake kwa kila kitu kiukweli. Mfano nguo nafua mimi, chumba changu naandaa mwenyewe, wala andai nani mfanyakazi wa ndani. Chakula napika mimi cha kwake. Msichana wangu wa kazi anapika chakula cha watoto wangu tu cha familia. Najitahidi kujimanage ili mume wangu asiyafanye haya. Sasa nashangaa. Pia siamini kama kweli mume wangu utamkuta humu. Siamini, hiki kitu kinaniumiza. Maamuzi siyajui, atajua wifi yangu pamoja na familia.
Pole. Sasa hapa tu umeanza kulia, utaweza humo ndani?
Naamini wifi yangu atanisaidia hapo, mimi siwezi, nitaweza.
Haya.
Sijui sana.
Pole pole pole, jikaze.
Kinaniuma, nampenda msichana wangu wa kazi. Sasa kwa nini anafanya haya? Hata kama mume wangu alimtaka, kwa nini hakukataa? Hisia kwa wanaume ndivyo zilivyo kwa wanawake, lakini mimi sijui yeye kakubali vipi.
Pole.
Kinaniumiza.
Pole.